Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso. Hapa ni nje kabisa ya dimba la Mkapa ambapo hii leo mbungi itapigwa majira saa 11 za jioni, Simba Sports Club akimkaribisha Dar es Salaam Young Africans. Lakini hali ndio kama ilivyo katika uwanja huu, mvua kubwa ikiendelea kunyesha nje ya uwanja unaweza ukaona mashabiki wa soka wakiwa wamejificha katika vibanda wakisubiri hali itulie na pengine wataingia uwanjani muda utakapokuwa umeruhusu. Ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na hapa nipo katika kibanda cha simu hapa ambapo kuna jamaa anauza simu, nimejificha na mimi nikijibanza hapa kukwepa mvua hii kubwa ambayo inaendelea kunyesha. Usisahau kwamba tupo katika kipindi cha mvua, mvua za vuli mwezi huu wa 11. Kuna mvua nyingi zimetabiriwa na mamlaka ya hali ya hewa itanyesha, wengine ikisema ni El Nino, na hapa tupo nje ya uwanja. Unaweza ukashuhudia mtazamaji, mvua hii ikiwa inapiga hapa na sisi tukiwa tumejibanza hapa nje tukisubiri mvua ipungue pungue, pengine tutaweza kuendelea kukuletea habari zinazojiri kuhusiana na dabi hii ya Kariakoo ambayo imegubikwa na mvua hii leo. Ni baraka hizi, tunasema neema, mvua ni neema hakika. Tupo nje hapa na unaweza ukashuhudia mtazamaji, watu wakiwa wamejificha katika vibanda wakisubiri mvua ipungue ama pengine ikate na waweze kwenda kupata kushuhudia mchezo huu hapo baadaye baadaye. Jina langu ni Hamza Fumo, mwenzangu ni Sadede Chumvi ya Mawe, Umoja wa Mataifa, tukiwa katika nje ya uwanja wa Lupaso tukikuletea matangazo haya ya moja kwa moja tukizungumza na mashabiki wa soka. Lakini kwa sasa tunasimamisha matangazo yetu nje hapa kupisha baraka hii iende salama usalmin na vifaa viweze kupona. Unajua vifaa vya umeme hivi na mvua haviendani. Kwa mbali unaweza ukamuona mama muuza ndizi, mjasiriamali huyu naye amejitosa kwenye mvua akitafuta chochote kitu kuhakikisha mkono unaenda kimiani. Ni mvua kubwa kweli kweli inaendelea kupiga hapa Benjamin Mkapa. Na hivi ndivyo hali ilivyo nje ya uwanja. Niko katika kibanda hapa nimejificha na tukikuonyesha tu mazingira yalivyo, lakini yote kwa yote, inyeshe mvua lipige jua, mbungi itapigwa hii leo, maana mamlaka yenye kusimamia soka nchini haijatoa taarifa yoyote kuhusiana na mchezo huu pengine kusimama, na kwa sababu mchezo huu utapigwa jioni, huenda hii mvua ikakata mapema sana na mchezo ukapigwa.